Kpnazebuu.
Bwana, mimi niko na challenge hapa. Nataka nimchallenge shabiki yenu. Bwana Kisai, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, hivi tofauti na Tanzania, ni nchi gani nyingine ambayo una mashabiki wengi kuliko nchi zingine zote hapa Afrika?
Ah,
Nchi moja tu nitajie ambao una mashabiki wengi zaidi ya tofauti na Tanzania.
254 Kenya.
254 Kenya.
Yeah.
Okay, kama ni 254 Kenya, ya saidie kitu hapa. Saidie kitu hapa. Aha. Shika hii hapa. Onyesha watazamaji waone kabisa vizuri.
Guys, hii hapa.
Hiyo nini? Ehe. Shilingi ngapi?
Hii hapa shilingi 50 ya Kenya.
Shilingi 50 ya Kenya.
Eh.
Kwa Tanzania ni shilingi ngapi? Piga hesabu tu taratibu, usijali. Na kuongezea, shika hii, unashika hiyo na kuongezea nitakupa na nyingine.
Mbona wewe songa libala oh yeah.
Haya, imekuwa 100. Nitakupatia zote tu, lakini sema kwanza ni shilingi ngapi?
Sasa sijajua shilingi moja ya Kenya ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania. Maana mimi huwaga napenda kugugo moja kwa moja.
Unapenda kugugo.
Eh, huwa situmiagi kichwa changu moja kwa moja kwa sababu
Okay, sawa. Labda nikusaidie kwa msaada zaidi. Shilingi 2,000 ilitumia shilingi 2,000 ikaja shilingi 38,000.
38 shilingi 2,000.
Eh. Kwa maana yake shilingi 100 ni shilingi 1,900. Si ndio eh?
Ah, eh.
Haya, sasa kama shilingi 100 ni shilingi 1,900. Kwao mimi nina miaka 40.
Eh, eh.
Sawa eh? So unataka uniambie nikienda Kenya nitakuwa na miaka mingapi? Eh?
Ukienda Kenya utakuwa
Mimi niko Tanzania na miaka 40. Nikienda Kenya nakuwa na miaka mingapi?
utabakia na miaka hiyo hiyo 40.
Kwa nini sasa miaka 40?
Si ndio miaka yako?
Ah, sasa namba za Tanzania na za Kenya zinakuwa tofauti.
Hamna,
Kwa nini 50 ya Tanzania na ya Kenya imekuwa tofauti?
ni kwa sababu uchumi wao uko juu zaidi ya uchumi wetu.
Si ndio uchumi, si ndio namba? Au uchumi ni nini?
Hapana, sasa kuhusiana na umri, hapana, ni uongo.
Uchumi si namba lakini.
Eh.
Eh, sasa uchumi si namba, kwa hiyo mimi nina 40 hapa nikienda kule.
Ah, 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 ah.
Bwana mashabiki, jamaa ameshindwa interview huyu, amefeli huyu. Basi, natafuta mtu mwingine.